Wapendwa, karibuni kwenye mafundisho yetu ambayo nimekuwa nikiendeleza yanayohusu maisha bora ya unyumba pamoja na neno la Mungu. Video yangu iliyopita nilizungumzia juu ya mfalme Saulo ambaye alikuwa ni mfalme wa kwanza wa Israeli, namna alivyonyang'anywa ufalme. Niliwaeleza ya kwamba Mungu alimwambia ya kwamba aende akaue watu waitwao Waamaleki, lakini Saulo akaua watu wengi akabakisa mfalme Agagi, na pia alikuwa ameagizwa auwe pia wanyama, lakini akabakisa wale kondoo walionona ili aje kutoa sadaka. Katika mafundisho hayo tuliangalia tukaona ya kwamba Mungu alituma Nabii Samueli kumwambia ya kwamba amefanya makosa kwa sababu hakufuata maagizo aliyopewa na Mungu. Wapendwa, nilitaka pia muelewe ya kwamba alinyang'anywa ufalme kwa sababu hakutii kikamilifu. Agizo la Mungu lilikuwa ya kwamba awaue watu wote pamoja na wanyama, lakini yeye akafanya nusu, hakufanya kikamilifu, na kwa hivyo akanyang'anywa ufalme. Ufalme ambao Mungu alikuwa amempatia akamnyang'anya, na badala yake ukapewa kijana mdogo ambaye alikuwa anaitwa Daudi. Kupitia fundisho hilo, wapendwa, nilitaka tuelewe ya kwamba sisi ambao tumeahidiwa ufalme wa mbinguni, tusipotii kikamilifu tutanyang'anywa huo ufalme, kama vile Saulo alivyonyang'anywa ufalme kwa sababu ya kutotii kikamilifu. Leo ningependa tuweze kuangalia mwandishi mwingine ambaye pia anazungumzia mambo yanayohusiana na ufalme. Kumbuka tulikuwa tumejifunza juu ya wimbo ule ambao unasema Trust and Obey, ama kwa Kiswahili taamini ni tii. Tuliona ya kwamba mtu aitwaye John A. Smith aliandika wimbo huo na alikusudia kuwaelekeza watu katika kumwamini Yesu au kuamini na kutii. Sasa leo hebu tuangalie mwandishi mwingine ambaye pia naye aliandika mambo yanayokaribiana na hayo. Mwandishi huyu anaitwa Lowell Mason. Sasa Lowell Mason huyu naye alitunga wimbo ambao nataka niwaimbie kwa lugha ya Kiswahili. Leo sitaimba kwa lugha nyingine, ila tu nitaimba kwa lugha ya Kiswahili. Wimbo huu katika nyimbo za Kikristo ni wimbo nambari 76. Wimbo nasema ifuatavyo: Murithi ufalme kwa ni walala, karibu wokovu wa sinzia. Amka simama uvae silaha, haraka sana sasa pita. Murithi ufalme mbona kawia, mbona hupokei zawadi? Aya uvawe mwako sejuwaya, haraka umlaki apikafo. Mataifa makuu ya dunia yapigana na kujiangusha. Usisihofu ndali limurithi, ishara zote hazikawi. Sitazame anasa za dunia, kwani haya yapita upesi. Sivunje kamba sina sokufunga, murithi ufalme njoo karunde. Inua kichwa tazama mbele tu, mfalme aja na utukufu. Jua laonekana milimani, warithi Mfalme furahini. Mpendwa, wimbo huu ulitungwa na mtu huyu ambaye nimemwambia au nimewaambia kwamba anaitwa Lowell Mason. Lowell Mason huyu alikuwa amejulikana nyakati zake kama baba wa kutunga nyimbo ambazo zilitumika katika shule ya muziki. Lowell Mason alizaliwa tarehe 8 mwaka wa 1792. Alizaliwa katika nchi ya Marekani. Nchi ya Marekani mahali paitwapo Medfield. Na inasemekana ya kwamba yeye alipokuwa mtu mdogo alipendelea sana mambo ya kuimba, na wazazi wake walipomtazama wakaona ya kwamba ana kipawa ya uimbaji. Na kwa hivyo alikuwa sana sana anapendelea pia kucheza vyombo vya uimbaji ama vyombo vya muziki. Inasemekana ya kwamba yeye aliweza kutunzwa na mwalimu aitwaye Amos Albert. Na inasemekana ya kwamba huyu kijana alipokuwa na miaka 16 akawa ni kiongozi wa kwaya katika kanisa lake ama kwaya director katika kanisa lake. Na inasemekana kwamba alipofika miaka 20 akahamia mahali palikuwa panaitwa Savannah. Na inasemekana ya kwamba pia pamoja na uimbaji alijihusisha pia na kazi ya biashara, maana aliweza kufanya kazi katika duka ambalo lilikuwa linauza mazao yaliyokaushwa. Inasemekana ya kwamba mwaka wa 1817 baada ya rafiki yake kufa, inasemekana ya kwamba akajihusisha na kazi za benki na kadhalika. Pia akawa pia anahusika sana na mambo ya uimbaji na akafaulu sana katika mambo ya uimbaji. Nasemekana ya kwamba kijana huyu ilipofika mwaka wa 1815 akawa ni kiongozi ama akaongoza kwaya ya kanisa lake la Presbyterian. Yeye alikuwa ni mfuasi wa kanisa la Presbyterian. Na inasemekana ya kwamba ilipofikia mwaka huo akawa, nimewaambia kwamba ilipofika mwaka wa 1815 akawa ni kiongozi wa kwaya la Independent Presbyterian Church. Na pia akawa ni mcheza kinanda katika kanisa hilo. Nasemekana ya kwamba mwaka wa 1815 hadi mwaka wa 1827 akawa ni kiongozi wa Sunday School ama akawa ni kiongozi wa shule ya Jumapili. Hiyo ilikuwa ni mwaka wa 1815 hadi mwaka wa 1827. Kadhalika pia akaweza kuwa ni kiongozi aliyefaulu kuanzisha uimbaji ama akawa ni kiongozi wa kwaya katika kanisa ambalo aliweza kufungulia watu weusi, ama alifungua kanisa ama alifungulia watoto weusi, akawafungulia mahali ambapo walikuwa pia wanajifunza nyimbo ambazo alikuwa ametunga. Nasemekana ya kwamba mwaka wa 1837 akajitolea kuweza kuwa kiongozi wa uimbaji katika mashule ya Marekani. Sikia, pamoja na kufundisha katika kanisa, pia akakubali kuwa mwalimu katika mashule ya umma. Nasemekana kwamba ulipofika mwaka wa 1838 bodi ya shule ya kule Boston ama bodi ya shule ya umma kule Boston Ikamruhusu kuwa mkufunzi wa nyimbo katika mashule ya public ama mashule ya umma. Nasemekana ya kwamba mwaka wa 1841 akastaafu katika kazi hiyo, na alipostaafu akaamua kutembelea nchi zingine ili kukutana na waimbaji na walimu wa nyimbo. Akatembelea nchi ya Uingereza ama England, Germany, Switzerland na France, na akakutana na walimu wa nyimbo ambao walipendelea sana nyimbo. Na inasemekana kwamba aliporudi kutoka kule Uingereza akaweza kufanya makao yake mahali ambapo ni New Jersey, akaweza kufungua mahali ambapo alikuwa ametengeneza ama akatengeneza nyimbo, akatunga nyimbo nyingi. Na inasemekana kwamba mojawapo ya nyimbo ambazo alitunga ni kama nyimbo ambayo tunasema Joy to the World ama furaha katika ulimwengu au furaha katika dunia, na nyingine ambayo inasema Nearer My God to Thee, karibu na wewe Mungu, na nyingine ambayo inasema ni uonapo msalaba, na nyingine ile ambayo isemayo Faith looks up to thee, ama na kutumaini, Yesu na kutumaini. Nasemekana kwamba mwaka wa 1855 akapewa tuzo na university iitwayo Yale University, akapewa tuzo ya sahada ya doctorate ama ya udaktari ya muziki. Nasemekana ya kwamba aliwahi, kabla ya kufa kwake, aliwahi kutunga nyimbo takriban 1600. Na tarehe 11 mwezi wa Agosti mwaka wa 1872 akafa na akazikwa kule New Jersey. Sasa wapendwa, nataka niseme hivi ama niwaeleze ni kwa nini akatunga wimbo huo. Kwa nini akautunga? Alitaka watu waelewe nini? Alikusudia watu wajue nini kutokana na wimbo alioutunga? Kumbuka, nikiwasomea maneno ya wimbo unasema, mrithi ufalme, kwa nini walala? Karibu wokovu wasinzia. Yaani unasinzia wakati ambapo wokovu unakaribia. Amka, simama, uvae silaha haraka sana, saa zinapita. Watu wengine wajui ya kwamba dunia inaisha, lakini hata makafiri ambao hawaamini Mungu utawasikia wakisema kwamba hizi ni siku za mwisho wa dunia kwa sababu ya mambo yanayotokea katika dunia. Sitaki niongee mengi, lakini nataka niseme alitunga wimbo huo akikusudia watu wajue nini? Enda pamoja nami katika Yakobo sura ya 2 na lile fungu la 5 inasema, fungu la 5 inasema, ndugu zangu wapenzi, sikilizeni. Je, Mungu hakuwachagua maskini wa dunia wawe matajiri wa imani na warithi wa ufalme aliowaahidia wampendao? Alichagua maskini wa dunia wawe warithi wa ufalme aliowaahidia. Ufalme aliowaahidia, ya kwamba Mungu ametuchagua tuwe warithi wa ufalme aliotuahidia. Kumbuka Yesu alipoenda kule mbinguni, katika kitabu cha Ufunuo sura ya 20 nasema ya kwamba watakatifu watakapoenda mbinguni watatawala pamoja na Kristo miaka 1000 na watahukumu dunia, watahukumu hata shetani. Mpendwa, wapendwa, tutahukumu mataifa ya dunia, haswa wale ambao hawakuamini. Nani hao watahukumu? Watakatifu pamoja na Yesu watapewa utawala wa miaka 1000. Kwa njia nyingine ni ya kwamba watakuwa wafalme, maana watawala ni mfalme. Kwa hivyo Yakobo anasema ya kwamba Mungu alichagua maskini wa dunia wawe warithi wa ufalme, na ndiyo sababu Lowell Mason akatunga wimbo unasema ya kwamba mrithi ufalme, wewe ni mrithi, wewe umeahidiwa kurithi ufalme. Na sasa ndio anasema Kwa nini walala? Kwa nini ulalala? Mbona hujiandai? Kumbuka wana wale 10, watano wajinga, watano werevu, wakaahidiwa ya kwamba wajiandae kumlaki bwana harusi ili atakapokuja waingie pamoja naye. Lakini watano wajinga walikuwa na taa bila mafuta. Werevu watano walikuwa na taa na mafuta. Taa ni neno la Mungu na mafuta ni Roho Mtakatifu. Bwana harusi ni Yesu. Ni mfano wa kuonyesha kwamba katika kanisa kutakuwa na makundi mawili, kundi la wema na wabaya. Wakati Yesu atakaporejea, wema ndio atamlaki. Sasa wema ni watu gani? Ni wale walioziona dhambi zao wakatubu na wakaungama kikweli. Walipoungama wakasamehewa kama maandiko yasemavyo. Waliposamehewa wakahesabiwa kwamba ni watakatifu. Hawa ndio watarithi ufalme. Kwa hivyo kurithi ufalme litakuwa ni kusudi lako, si ati kusudi la Mungu tu, la. Kumbuka Mungu ametuita zote, amewaita wote, hata wenye dhambi. Yesu aliwafilia. Lakini kumbuka, hata yule mwenye dhambi mkuu amefiliwa. Kitu amefanya ni kwamba amekataa kupokea wokovu, amekataa kumpokea Yesu awe mwokozi wa maisha yake. Mpendwa, nataka nikwambia kwamba tumeahidiwa ufalme. Sasa Lowell Mason anasema fungu la pili, mrithi ufalme, mbona kawia, mbona upokei zawadi? Tumepewa zawadi ya wokovu, kwa nini huipokei? Yesu anataka umpokee ili zawadi ya uzima wa milele iwe yako. Anasema haya uvae mwokozi yuaja haraka umlaki afikapo. Sasa jiandae kumpokea Bwana afikapo. Yuaja karibuni. Wale umpendao watamlaki, lakini kuna wengine hawatamlaki ambao watakuwa wamezama katika mambo ya dunia. Fungu la tatu anasema mataifa makuu ya dunia yapigana na kujiangusha. Usisihofu dalili mrithi, ishara zote hazikawi, ya kwamba mataifa makuu ya dunia yanapigana. Sasa tazama Israeli na Palestina vile wanavyopigana, mataifa mengi. Tazama Urusi, tazama Ukraine, mataifa ambayo yanalisha dunia na chakula yanapigana. Mpaka njaa imeingia kwa dunia kwa sababu ya haya mataifa ambayo yanalisha dunia kuwa yako vitani. Mpendwa, nataka nikuambia kwamba Lowell Mason anasema ya kwamba mataifa yanapopigana, hizo ni dalili za mwisho. Usisihofu dalili mlivi, yaani usiwe na hofu, kwa sababu dalili zinazidi kutimia. Ishara zote hazitakawia, ishara hazikawii, zinaendelea kutimia. Maana Yesu alisema ya kwamba kabla hajarejea mataifa yatapigana, kutakuwa na msukosuko katika bahari, kutakuwa na ishara katika mwezi, katika jua, katika nyota, hayo yote na magonjwa yasiyoponyeka. Alisema hayo yote yatafika. Tena jambo lingine la kushangaza, akasema ya katika Mathayo sura 24 ya kwamba uasi utaongezeka na upendo utapoa. Sasa watu hawapendani, si kama nyakati za zamani, watu hawana upendo. Lipi lingine Lowell Mason alitaka wajue kutokana na hili? Katika kitabu cha Warumi, Warumi sura ni ile ya 13 na lile fungu la 11, anasema ya kwamba lazima tuelewe ya kwamba wakati unaisha. Tufanye nini? Tuamke kutoka kwenye usingizi. Sikia, ni Warumi sura ya 13 na lile fungu la 11 anasema, naam, tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Kwa maana sasa wokovu wetu ukaribu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Ndio sababu anasema ya kwamba inua kichwa, tazama mbele tu, mfalme aja na utukufu, jua laonekana mlimani, warithi ufalme furahini. Anasema hii fungu la 4, nimetaja la 5, sitazame anasa za dunia, kwani hayo yapita upesi, sivunje kamba zinazokufunga. Mfalme, mrithi ufalme, njoo karundi. Mpendwa, ni ya kwamba sitazame, angalia vile dunia anasa zimeshindi kuwa nyingi. Sasa watu wamekosa ile heshima ya zamani. Wanaume wanatembea uchi, wakina mama wanatembea uchi. Nilistuka siku nyingine, sikuwa nimetaka kuona, lakini nilikuwa nafungua tu kwenye simu, nikakuta hall bila kutazamia, nikapata kina mama Wanawake wachanga na wanaume wanaimba uchi, bila uchi wa mnyama, yani vile walizaliwa kwenye holi wanaimba, hawana haja. Kwa nini? Ni kwamba wimbo uliotungwa na Lowell Mason unasema ya kwamba sitazame anasa za dunia. Anasa ilisemekana mojawapo ya anasa ni dalili ya nyakati za mwisho. Hizo zote zinapokuja ni ishara kuonyesha ya kwamba Bwana Yesu anakuja. Sasa tufanye nini? Tunaambiwa sisi ambao ni warithi wa ufalme tuamke kutoka usingizini, usingizi wa dhambi, tuamke kutoka kwenye usingizi wa dhambi. Kumbuka Samson alinyolewa na Delila wakati alikuwa amelala. Angalia usilale usingizi wa dhambi, utatobolewa macho yako mawili kama vile Samson alitobolewa macho. Mpendwa, nataka nikwambie pia Lowell Mason alitaka kutuelekeza pia katika Luka sura 21 fungu la 25 hadi 28, ambayo inaonyesha ya kwamba ishara zitatokea katika anga na katika bahari. Tunaona katika bahari vile inachafuka, bahari inachafuka, mawimbi yanakuja, bahari inavuka kule watu waliko, inaangamiza watu. Alafu anasema katika fungu la hilo la 25 hadi 28 inasema ya kwamba tuweze kuinua vichwa vyetu juu kwa kuwa ukombozi wetu umekaribia. Hata Lowell Mason anasema katika fungu la 5, inua kichwa, tazama mbele tu, mfalme aja na utukufu. Karibuni Yesu anakuja na ufalme, na jua litaonekana mlimani. Warithi ufalme furahini, warithi ufalme watafurahi, lakini wenye dhambi watakimbia. Ufunuo sura ya 6 mstari wa 15 inasema matajiri, maskini, watawala ambao hawakumwamini Yesu watakapomwona Yesu anakuja watakimbilia milima na miamba, wakiambia milima na miamba, tuangukieni tufunike, maana hatuwezi kungojea siku hii, hatuwezi kungojea hasira yake yeye ajaye, ya kwamba siku ambapo Yesu atarejea, wenye dhambi, matajiri na maskini ambao hawakumpenda Yesu watakimbilia milima, wakiambia milima iwaangukie, isije wasiwe wakakutwa na Yesu kwa sababu ya kumwogopa Yesu. Lakini watakatifu, Isaia 25 fungu la 9, watainua mikono juu wakisema, tazama huyu ndiye Mungu wetu tuliyemngoja aje atusaidie. Kumbuka mpendwa, makundi yatakuwa mawili, lakini sasa wewe au mimi ndio nitaamua ni katika kundi lipi nitakuwa. Wewe ndio utaamua kama utakuwa kwenye kundi litakalomtoroka ama kwenye kundi ambalo litasema, tazama huyu ndiye Mungu wetu tuliyemngoja aje kutusaidia. Uamuzi ni wako. Kumbuka umepewa uhuru wa kuchagua, aidha kuwa mwema ama kuwa mbaya. Katika Ufunuo sura ya 22 mstari wa 10 na kuendelea inasema, wakati Yesu atakapokuwa anarejea kabla ya kushuka kwa dunia, atasema mtakatifu asindi kuwa mtakatifu na mchafu na asindi kuwa mchafu. Umepewa uhuru wa kuchagua. Na ndiyo sababu Joshua 24 mstari wa 15 Joshua anasema, chagueni leo, chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Akasema, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Ni juu yako, ni juu yangu kuamua kumtumikia Bwana. Pia Lowell Mason alitaka pia kuelekeza mawazo ya watu katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 17 ambayo inasema ya kwamba tujue kwamba dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu atadumu milele. Dunia inapita na pamoja na tamaa zake. Tujue ya kwamba karibuni Yesu anakuja kuwapokeza ufalme wale ambao wamempenda, warithi wa ufalme. Kumbuka wewe na mimi tumechaguliwa kuwa warithi. Wewe ndio utaamua kupokea urithi huo au la. Kumbuka Saulo alipewa urithi wa ufalme ama alichaguliwa kuwa mfalme, lakini alipokosa kutii kikamilifu akatii nusu, akanyang'anywa ufalme. Kumaanisha ya kwamba wewe na mimi ambao tumeitwa kuwa warithi wa ufalme, tumeahidiwa ufalme. Sasa kinachotakiwa kwako ni kuamini na kutii. Kumbuka Yakobo sura ya 2 niliwaambia tena fungu la 19 hadi 20 inasema ya kwamba shetani anaamini na kutetemeka. Kipi sasa amekosa? Kile amekosa ni matendo.
Na ndio sababu Yakobo anasema imani pasipo matendo imekufa. Kinachohitajika kwako na kwangu ni kuamini na kutii, si kuamini mambo fulani fulani na kuyaacha mengine, si kuamini mashauri fulani ya Mungu au maagizo fulani ya Mungu na kuyaacha mengine, au kuamini sheria fulani na kuacha zingine. Mpendwa, karibuni Yesu anakuja na ufalme, njiandae. Alafu anasema sivunje kamba zinazokufunga. Kama kuna dhambi zimekulemea, mpatie Yesu. Ndiye anasema njoni kwangu ninyi nyote mmelemewa na mizigo mzito, nitawapumzisha. Patia Yesu dhambi zako, atakubebea, atakuondolea mzigo huo, na atakutakasa na atakuhesabia haki. Endapo ungependa kujua mengi ambayo nimefundisha, naomba ende kwenye channel ya YouTube yangu utafute jina Pastor Mutuma Senior, utapata mengi ambayo nimefundisha. Na ukitaka nikifundisha fundisho lije kwako mara moja, naomba uweze kusubscribe. Na washukuru wote walio subscribe, hata wewe unaweza kufanya hivyo. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu aweze.